Karibu PCMC Polyclinic, kituo cha madaktari bingwa kwa hapa mkoani Ruvuma. Tawi la PCMC lipo Mkako wilayani Mbinga. PCMC wanatoa huduma mbalimbali za kiafya kutoka ndani na nje ya nchi. Wanatibu magonjwa mbalimbali, wanatoa huduma ya mazoezi, huduma za mfumo wa chakula, huduma za matibabu ya matatizo ya uzazi na pia wana vipimo vyenye ubora wa hali ya juu. Mbali na huduma hizo, wanatoa huduma za RCH. Hiki ni kitengo cha idara maalum ya watoto wadogo pamoja na kina mama wajawazito, lakini pia wanayo huduma ya usafiri wa gari la kubebea wagonjwa, yani ambulance. Wote mnakaribishwa PCMC Polyclinic Mkako kwa huduma bora zaidi.
Umesema FAHYMA ulikuwa unatumia bidhaa za Rest karibia miaka 2 sasa.
Yes.
Lakini katika hiyo miaka 2 kuna picha ambazo zilikuwa zina trend sana. FAHYMA kwamba anajichubua na masugu na nini. Unaweza vipi kuclear hii kutokana na bidhaa za Rest ambazo unaenda kuchukua balozi leo?
Wewe ukiniona unanionaje?
Miaka 2 picha zilitrend sana.
Picha zilitrend. Kwa nani ambaye alishanichukua miaka 2 hapa iliyopita? It's not miaka 2, ni mwaka jana nafikiri, si ndio?
Okay.
Mlisha Rick. Naomba jibu hilo swali. Wewe unanijua.
Ricky.
Yeah. Huyu ananifanyaga interview mara nyingi. Ajibu hilo swali, namwachia yeye.
Swali la mwandishi liliporudi kwa mwandishi. Ricky, tujibie.
Okay, kwa experience fupi na muda mfupi ambao nimefahamiana na FAHYMA, kwa upande wangu sijai kugundua kwamba anajichubua. For sure iko hivyo. Sasa sijui kama wengine watakuwa na macho ya kuona kwamba anajichubua.
Waambie kama ulishawahi kuniona pia na sugu.
No, sijawahi.
Justify yourself.
There is sugu hapa jamani. Okay. Thank you.
Haya, swali lingine.
Sawa. Mimi naitwa Tila natokea Radio 10 FM. Swali langu kwa FAHYMA ni kwanza, Jayden ni mzima na anaendeleaje? Lakini la pili hapo hapo, baada ya hizi harakati zilizoendelea hapa kati, tunajua Rayvanny ali move on na tunajua yuko na Paula.
Najua jinsi ya kujibu.
Mimi natamani kujua malezi ya mtoto yapoje. Je, anapata kila kitu kama ilivyokuwa mwanzo ama imekuwaje sasa hivi?
Of course, hakuna anachokosa. Mtoto wangu ni mtoto wetu. I mean, hakuna anachokosa na anatuona wote wawili. Yeah, naweza nikalijibu hivyo. Siwezi kuingia ndani sana kwa sababu it's a family person. Yeah.
Swali lingine? Aya, mpasie mic.
Hivyo kwa tunarudia kwenye swali hilo la familia ambayo wewe tunaongelea wewe, mtoto pamoja na babake. Tunajua kwamba ulishapelekwa kijijini kwa kina Ray, kulikuwa na sijui na ubatizo, kitu kama hicho, ulishiriki misa na vitu vingine. Watu wakawa wanasema FAHYMA umebadilisha dini hivi na hivi, lakini ukaja ukaclear ukasema kwamba hujabadilisha dini, ilikuwa ni mambo ya mtoto. Lakini hii wiki tumesikia Rayvanny alienda kwao na alishindwa kumpresent Paula kwao, na familia ilikuwa inakuulizia wewe na inakutaka wewe au muelewi Paula. Hivi wewe hii unawezaje kuiclear kwamba ni kweli ama ni skendo tu za mitandaoni?
Sijawahi kusikia kwa hayo maneno, ndio kwanza nayasikia kwako, namba moja. Namba mbili, sidhani kama kuna umuhimu wa kumzungumzia mtu katika press hii. Ukizingatia nimekuja kwa ajili ya kuzindua product ndio, na napenda maswali ndio ya familia yangu whatever, lakini niliona pia Rayvanny ameenda Mbeya, niliona na yule ni mzazi mwenzangu, siwezi kumdisrespect na mheshimu sana kwa sababu bila yeye nisingekuwa Fahyvanny. Yeye ndo amefanya niko hapa leo, wewe umenitambua kwa sababu yake yeye. Kwa I respect him na ninaheshimu pia maamuzi yake. Hivyo vitu vingine mimi siwezi nikajua, labda mungemtafuta mwenyewe mkamuuliza. Ya.
Pia nyingine ni kwamba tunajua watu wakiwa kwenye mahusiano wakiachana wengine wana move on. Kama mwanamke utakuta labda sometimes anabadilisha jina lake la Instagram na vitu vingine. Lakini FAHYMA hujawahi kubadilisha jina na ulisema utakuja kubadilisha jina. Ni kwa nini? Kwa sababu unashindwa ku move on ama mnapeana muda kwamba haya mambo ya ujana yakiisha basi mtarudi kujenga familia yenu na kurudiana wewe na Rayvanny?
Haina maana ya kubadilisha jina. Kwani ukibadilisha jina ndo nini? Hata ukigombana na mtu ukimblock, sijui ukidelete vitu vyake, unaonekana wewe ndio una matatizo. Lakini we are good parents.
Tuna mawasiliano mazuri na nisingependa sana kuzungumzia hivyo vitu, lakini si hilo kuhusiana na jina kwanza, the reason namba moja, niko verified, siwezi kubadilisha, lakini pia sio necessary mimi kubadilisha jina kwa sababu haiwezi kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Yes. Kwa sababu hata nikibadilisha haina maana yoyote. Yeah.
Mimi na swali lingine hapa. Wakati matatizo yako ya familia yametokea, clip ambayo ilikuwa ina trend sana ni ile ambayo ulikuwa unaongea ukijiamini kwamba mwanaume wako au baba mtoto wako kwamba hatoweza kukuacha, na ukasema kwamba wewe ni mtoto wa kitanga, hana uwezo huo. Hebu clear the air kuhusu ile kauli ambayo ilikuwa ina trend sana, unaiongeleaje?
Mimi ni mimi huyo? Na kama kuna ushahidi hivi, mimi kweli sidhani.
Jamani, naruhusu swali moja la mwisho.
Sidhani, nafikiri sio mimi. Yeah.
Kwa Resti, kuna kipindi ilikuwa inasikika sana Resti kwamba ile nyumba ya Wasafi ni ya kwako, na hatukuwahi kusikia neno lolote kutoka kwako. Resti, hiki kitu unaweza kukiongelea vipi kwamba ile Wasafi nyumba ile ni ya kwako, ni mali yako, ya mtoto wako, ama si kweli?
Clear.
Swali
Swali gumu. Anyway, kuna family issues kwenye ile nyumba ambazo ziko very complicated na ni ngumu kuziongelea kwenye vyombo vya habari. Ya, kuna uhusika fulani kidogo lakini sio mmiliki wa ile nyumba. Kuna uhusika, yani kuna family issues ndani yake ambazo kama mama sipendi kuziongelea. Lakini sina umiliki wa ile nyumba.
Lakini una share pale.
Yani sina share, lakini kuna, si unajua unaweza
Una particles.
yani
Umeuliza swali moja linatosha. Naomba basi mic pale tumalizie kwenye swali la mwisho, maana amenyoosha mkono muda mrefu kweli.
Naitwa Saleh Kasim Sokabona TV. Swali langu ni kwa FAHYMA. Zilitrend voice note, unaongea na bodaboda akamchunguze Paula kwamba anaishi pale. Hebu ongea chochote kuhusiana na zile voice note.
Voice note.
Voice note za WhatsApp.
Kweli? Mimi? Eti jamani, naonekana kama mimi nimefanya hivyo vitu. Eh? Hapana, kwa kweli sio zangu wala sio mimi. Yeah, labda sasa ili kupata ukweli zaidi mkawaulize waliozitoa na wakazileta kwenye mitandao, nilizisikia but it's not me, siwezi kusema uongo. Na kama watu wanahisi ni mimi waje na evidence. Yeah. Mtu atoke huko na evidence aje nayo, aseme huyu ni FAHYMA. Kuhusu kuchafua, huwezi kumkataza mtu kukuchafua kwa sababu tayari ushaamua kuwa mtu maarufu, so kuchafuliwa ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
FAHYMA, karibu. FAHYMA, tujibu swali langu au utanijibu pembeni?
Nini? Nitakujibu pembeni. Uliulizaje kwani?
Ah, FAHYMA, basi nitakuuliza tena pembeni.
Upo single mama?
Kauliza mister.
Siko single of course, yeah, siko single.
Wanasema kwenye mic.
Sipo single. Yeah.
Eh? Ah, sasa maswali haya.
Unasemaje?
Eti unapasha kiporo.
Napasha kiporo? Ndo nini?
Hata uelewi ni nini maskini.
Ni nini kupasha kiporo?
Umeona sasa?
Chakula kilicholala.
Yaani ukiwekaga chakula kwenye friji huwa kesho yake unakitumia kula tena.
Yeah, anakula. Kwani kuna mtu anatupa chakula? Hawe, hamna mtu anatupa chakula.
Basi tutakuwa tumeelewana. Una lolote la kumalizia kabla hatuja
Lolote la kumalizia, tunaomba support yenu.
Selous TV, tupo pamoja.